Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wakazi wa Tanga ambao kwa namna moja ama nyingine walijitokeza siku ya jana kwenye mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate, ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa championship kwa msimu huu. Nadhani walitupa hamasa kubwa, walituongezea ari na vijana tuliwaambia kwamba hawa hapo majukwani ndio wenye timu yao. So far ndani ya dakika 90 nadhani kila mmoja ameona timu, ameona uwezo wa vijana wetu, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tunashukuru kwa pointi moja tulioipata. Mchezo wa jana umeonyesha taswira kwamba ni aina gani ya ligi ya msimu huu. Ligi itakuwa ni ngumu sana, ligi yenye ushindani. Tumeshamaliza mchezo mmoja, tumebakisha michezo 29. So far pointi moja ni muhimu, licha kwamba hayakuwa makusudio yetu, lengo letu lilikuwa ni kupata pointi tatu, lakini hatuvunjiki moyo, bado tunaendelea kupambana tukiamini kabisa kwamba ligi hii ni ndefu, ligi hii ni marathon. Yule atakayechanga karata zake vizuri ndiye atakayepanda daraja. So far tunajiandaa, tumeanza mazoezi leo jioni kurekebisha yale matatizo yaliyojitokeza kwenye mchezo wa jana. Mwalimu Kesi yuko katika viwanja vya mazoezi, tunajiandaa na mchezo wa siku ya Jumamosi tarehe 9 dhidi ya Mwadui, mchezo ambao utafanyika hapa hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani. Niwaombe tena wakazi wa Tanga kama walivyojitokeza jana, wajitokeze na siku ya Jumamosi kwa wingi zaidi ya wale waliokuwepo jana. Wingi wao ni support kubwa kwetu, wingi wao unatupa hamasa sisi kuhakikisha kwamba tunatimiza azma yetu ya kupanda daraja. So far pia tunatoa, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima, licha ya kwamba kuwepo jana, lakini salamu zake ziliwafikia vijana na walipambana kadri ya uwezo wake. Yote kwa yote tutamwachia, yote kwa take four, yote kwa yote tusubiri mchezo ujao ambao utafanyika hapa hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani siku ya Jumamosi ya tarehe 9 kwa viingilio vile vile vya shilingi 2000 kwa hela ya Kitanzania.